Ku barakeeyo. Insha Allah waqtiga waa soo dhodhowaani haya, meelihii u dambeysaan maraynaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhaweyni doonaa walaalkeen Ustaad Cali insha Allah. Sasa tumekaribia kumalizia insha Allah. Sasa tunaomba atupe kalima moja ambaye kuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatuseme maudhui fulani, ustadhi yeye iko na hiari insha Allah, yeye ndiye atachagua atasema kuhusu maudhui gani insha Allah. Tafadhali ustadhi insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وإن كانت الألسن لا تفي بعشر معشار أوصاف ذلك الموصوف، تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa ni nikianza na kueleza kwamba hapa si mahali pangu, lakini kwa kuwa ni sharaf nimesharifishwa na mashekhe zangu na mbele ya jalsa ya mashekhe zetu Imamu Sahaba, kukurubia kwake kwangu ni kama ambao kwamba mmeneemeshwa kupitia mashekhe zangu, kwa dalili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, waman yuti llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina was-salihina wa hasuna ulaika. Kwa hivyo niko na jalsa tukufu mbele ya mashekhe zangu, basi ni sharafu kwangu. Nimeeleza makali ya wanazuoni waliokuwa wakimweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema hizi sifa tunaomsifu Mtume au swala tunaomswalia Mtume, la tafi biushri mi'shari au safi dhalika almawsuf, lakini lengo nini? Tashwigan lisamiina, sisi hapa na wale ambao kwamba walioko nje, tashwigan lisamiina min khawasi almu'minina, wale ambao kwamba wanapinga nje, si katika khawasi almu'minina. Sisi tuliofungiwa, mmenifurahisha sana Sheikh Abdullah alivyosema ikifika time nafunga, kwa sababu kuna khawasi almu'minina wanaoingia katika hapa mahali. Na huko yaumul qiyama watu wote watakuwa mashar wanamngojea Mtume sallallahu alaihi wasallam afungue janna. Kwa hiyo sisi tutakuwa nyuma yake tunamngoja Mtume afungue janna, kwa sababu sisi ni arwahi almutaallikina binuri nabii sallallahu alaihi wasallam. Kisha isitoshe kwa kuwa nuru, sisi kwa imani yetu tunaipeleka moja kwa moja, tuna imani kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Nabii Allahi Isa amekaa na jamaa zake akiwaelezea kwamba atakuja, akiwabashiria kwamba kuna mtume atakuja baada yangu mimi, na yeye atakuwa anaitwa Ahmad, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu. Kisha isitoshe alivyokuja Mwenyezi Mungu akamweleza akasema, ya ahlal kitabi kad jaakum rasuluna, enyi ahlul kitab, ule mtume wetu ambao kwamba alimbashiri Mtume Isa, basi ashawafikieni. Na amekuja kufanya nini? Amekuja na nini? Lengo lake nini? Yubayinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna minal.
Mujue na pia wayafu an kathir, kad jaakum rasulun, kad jaakum min Allahi nurun wa kitabun. Sitaki kuingia katika masala ya nahwu wala balagha wala nini. Itawezekanaje Mungu alete kad ya tahkiki? Kwanza aseme ya ahli alkitabu kad jaakum rasuluna, kisha mbele akasema kad jaakum, mujue wayafu an kathir, kisha kad jaakum min Allahi. Kwa nini tahkiki ziandamane? Alikuwa yatosha mtume atuambie bwana ameshawafikishia, ameshakuja na lengo la kuja kwake kuwafikishia Qur'an na kuwabanishia, lakini akwambia kad jaakum rasulun min, kad jaakum min Allahi nurun wa kitabun, nurun wa kitab, kitab. Na wengine wanasema hapana, pale nuru si mtumi, nuru ni Qur'ani. Sasa kitabu ni nini? Tuambie wewe sasa. Manake ni mudhaf, nurun wa kitabun. Tuambie wewe. Mimi sitaki kuzungumza sana kwa sababu mimi ni khatibu. Nikizungumza hapa nitaifahamu kwamba leo ni Ijumaa na ni siku, si siku ya Ijumaa, ni jalsa tukufu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ni sharafu kwetu sisi kusimama mbele hapa. Sheikh Abdullah tunashukuru. Mimi mwaka ni wa 4 kufika hapa na nimeona hadhara hii ni tulivu, hata tuna imani kwa kuwa mtume ni hadhir, na nina bahati kwa kuwa mara mingi huotolewa kwa sababu ya dhurufi ya madrasa na shughuli zingine, lakini nina bahati miaka hiyo minne Sheikh Abdullah hajanifungia mlango. Nikikoma mlangoni naingia kwa sababu ni arwah ambao kwamba zimetaalak na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tu mmekuja mapema kwa sababu ni siku ambayo kwamba si ya madrasa, lakini kwa kuwa roho zimefungamana na yeye na yeye amefungamana na mtume na amekaa na watu wa mtume, basi tumebahatikiwa kufungamana na Bwana Mtume, na Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya tunayozungumza, tujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa as'adallahu awqatakum wa ila liqa.